Kuna huyu chipukizi ambaye ameweza kuonyesha nia ya kuweza kuteka mbio hizi akiweza kufuata nyaya za huyu dadake, namzungumzia Sarah Moraa ambaye wikendi jana aliweza kuridhisha wengi na kuwashangaza mashabiki wengi katika mashindano ya shirikisho la riadha nchini AK yaliyoandaliwa katika uga wa Ulinzi Sports Complex, akiweza kutoa ushindi ndani ya muda wa dakika pale 2 na sekunde 6. Basi niliweza kuzungumza naye hii leo aweze kuniambia mambo yako vipi na je, nini hasa kiliweza kufanikisha pakubwa kuona kwamba anazipenda mbio hizi na wala si vitengo vingine kama mbio za mita pengine 1500, 3000. Msikize kwanza.
Nilianza nikiwa class 6. Yeah.
Shule ipi na wapi?
Mugunga, Kisii. Ilikuwa 2016. Juu niliamua kukimbia 800 juu ajari tuko na Mary na ako na some, anaweza nipea some advice yenye anapatanga kutoka kwa coach. Pia mi inaweza nisaidia. Tunaishi pamoja. Tunaamkia asubuhi 6, mazoezi ya asubuhi na ya saa 4 na ya saa 10.
Huyo ni Sarah Moraa ambaye ni dadake mdogo Mary Moraa. Amemaliza shule ya upili mwaka jana na analenga pakubwa. Maazimio yake makuu ni kuweza kuiwakilisha Kenya katika Olimpiki za mwaka 2028. Kando naye Sarah Moraa, sasa kuna dadake mkubwa ambaye ni Mary Moraa, ametawala zaidi katika mbio hizi za